Usisahau kusubscribe chaneli yetu, subscribe sasa, kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata vitu vipya na kwa haraka.
Kwa mwanangu, mbona hivyo? Mbona bila taarifa?
Kwa maana wewe hujui, si ndio?
Ah, mimi sifahamu maana kako.
Haufahamu eh? Kama ufahamu ibaki. Lakini mimi siwezi nikabaki nikapigwa dole hata siku moja. Mimi tutakiwa nipige dole mimi, nipigwe dole.
Dole?
Tayari taifa linapigwa dole, mheshimiwa kashapitisha jeshi. Nyumba hadi nyumba kwetu kashafika. Kwa mimi nipigwe dole nikae tu nipigwe dole, si ndio maana yake? Acha ujinga wewe, mimi siwezi kufanya kazi kama hiyo ya kipumbavu. Mimi mwanaume.
Hebu ngoja kwanza. Hebu nifafanulie vizuri mradi na mimi nipate kufahamu.
Sasa wewe sikiza kwamba watu wamesema tezi dume linapigwa dole. Kwa hiyo maana yake mimi nikija na nipiga dole. Sasa mimi nikae nipigwe dole.
Hebu sikiza nikwambie bana ndugu yangu. Wewe hujafahamu vizuri. Unataka kuondoka bure, bali tezi dume umeambiwa unachomwa katika kidole kwamba inatolewa damu yako kwa ajili ya kupimwa, na sivyo mnavyofikiria nyie.
Sasa mimi nikajua na pengine tezi dume wanapiga dole kule.
Hayo hizo ni fikra zenu ambazo hamwezi kuelewa. Unaweza kuwa na matatizo alafu ukawa hujitambui. Natakiwa uende ukapime tezi dume mradi ujue matatizo yako, una matatizo gani. Shanifahamu eh? Na si kukimbia, na kukimbia sio suluhisho. Hebu sikiza. Mimi na wewe tuwe wa kwanza kwenda kupima tezi dume.
Sawa, lakini sasa wewe utatangulia wewe mbele. Kwa sababu mimi bado sijaamini vizuri.
Mimi nitakuwa mbele kwa sababu na uhakika ninachokwambia.
Sawa, haina shida.
Naomba tuende.
Haina shida.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu, subscribe sasa, kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata vitu vipya na kwa haraka.